Ndugu zangu Waislamu, hii ni katika moja ya alama ya watu wa sunna, kuwapenda maimamu wa sunna na kuwapenda maulamaa wa sunna, lakini pia kuwapenda maduati wa sunna na wenye kujinasibisha na sunna. Wa aqsidu bisunna ahli sunna salafiyin, si hao wanaojiita ahlu sunna kumbe ni watu wa bid'a. Kuna janga linalotokea katika nchi zetu hizi, janga la kuwachukia maulamaa wa sunna. Hili ni janga lipo. Naam, kuna wanafunzi wanaojinasibisha na sunna, wanaojinasibisha na salafiyin, kwamba wanawachukia maulamaa hao wa sunna, na wajue kwamba hiyo ni alama ya watu wa bid'a. Moja kwa moja, moja kwa moja wanajitoa wenyewe katika sunna, wanajitoa wenyewe katika salafia, wanajiingiza katika bid'a kwa kuwachukia maulamaa hawa wazi wazi. Ndugu zangu, ni fakhri, ni fakhri kwetu sisi wanafunzi kunukuu maneno ya maulamaa wa sunna salafiyin. Ni fakhri kwa kila daia kunukuu maneno ya maulamaa wa sunna, bali ni katika alama za duat almuslihin, duati wa haki, kunukuu maneno ya maulamaa wa sunna. Ni fakhri kwao na ni alama kubwa ya duati wema, duati wazuri, duati wa haki, kunukuu maneno yao hawa maulamaa wa sunna. Kuna watu wasiojielewa, kuna watu wasiojielewa, wasiojitambua, wanasema dawa yetu sisi ni ya kunukuu. Twamnukuu nani? Twamnukuu nani? Mbona hambainishi? Mbona mnababaisha watu? Sisi twamnukuu nani? Sisi twanukuu maneno ya Allah, maneno ya Mtume sallam, maneno ya masahaba, maneno ya maulama. Mbona hambainishi hivyo? Mnababaisha watu eti dawa yao ni ya kunukuu tu. Twamnukuu nani? Twamnukuu Qaradawi kama nyinyi? Twamnukuu Hasan al-Banna kama nyinyi? Masururiyun na Qutbiyun? La, nukuu zetu ni za kitabu cha Allah, sunna za Mtume sallam, as-sahaba, al-ulama. Na hii ni fakhri, ni fakhri kwa kila dai, akiwa katika khutba, akiwa katika muhadhara, akiwa katika kalima analotoa, anukuu. Nukuu hizi ndio sahihi, ndio ilmu hii, ndio ilmu hii, ndio ilmu. Nukuu za hawa maulama ndio ilmu. Sasa kuna watu wasiojielewa, na mtu anafundisha watu wasiojijua, mtu anafundisha mambo mbumu. Wewe unajiita shekhe, unafundisha watu mambo mbumu, hawajui lolote, unalosema twende tu. Wewe shekhe huna nukuu yoyote ya alimu yoyote, wajisemea mwenyewe. Shekhe wa vipi wewe? Moja kwa moja ni uhizbia ulionao shekhe wewe. Husikiki ukimtaja Sheikh Albani, husikiki ukimtaja Sheikh bin Baz rahimahullah, husikiki ukimtaja Sheikh Al-Uthaymeen, wala Sheikh Muqbil, wala Sheikh wala yoyote katika maulama. Wewe unatoa mwenyewe maneno yako. Ndio maana umebaki katika bid'a, ndio maana unabaki katika bid'a ya hizbia, kwa sababu huna nukuu za maulama. Ndio hivyo, hutaki fatawa za maulama, unahalalisha mambo ya haramu kwa sababu hiyo huwataki maulama. Na ndio mahizbi walivyo hawa maduati wa hizbiyun. Kwa nini wanawachukia maulama? Kwa sababu ndio waliovumbua uhizbia wao. Uhizbia wao umevumbuliwa na maulama, wakataja alama nyingi za uhizbia ambazo wanazo. Ndio maana wanawachukia maulama, na ndio maana hawataki usalafia, kwa sababu wamevumbuliwa na hawa maulama. Kule Tanzania kuna mmoja Bahadhayan Barahian, alikuwa Anataka kuitawala Tanzania kwa uvundo wake wa uhizbia. Alikuja ndugu yetu Sheikh Abdul Fadhil hafidhahullah baada ya kutoka masomoni, akafika pale akaona uhizbia wake, akenda kufuata wale wafuasi wake. Wafuasi wake wakubwa walikuwa ni ikhwa kule Moshi. Akenda akawafuata akamwambia, huyu si mtu wa sunna, huyu ni hizbi. Watu wa Moshi hawajui, watu wa Moshi hawajui, wakamfuata yule Barahiani na kumtetea Barahiani. Hatukubali yule mtu wa sunna, mbona ajiita Ansaru Sunna? Anajiita hivyo jumuiya yake, Jumuiyatu Ansari Sunna. Watu wakaona huyu ndio mtu wa sunna huyu. Watu wa Moshi ikhwa hafidhahumullah wakachukua jukumu la kuchukua maduati kuwapeleka mamlaka kwa Sheikh Rabi. Wakamchukua Abul Fadhl na wengineo waliopinda, tulikuwa nao hapa katika dawa, wamepinda sasa hivi. Wakawachukua kwenda mamlaka kwa ajili ya kumuuliza Sheikh Rabi kuhusu huyu hali yake, ni kweli huyu si mtu wa sunna? Watu wa Moshi hafidhahumullah wakajitolea muhanga na kutoa tiketi za baadhi ya maduati akiwemo Sheikh Abul Fadhl hafidhahullah. Wakenda kwa Sheikh Rabi kwenda kumuuliza na kwenda kubainisha hali yake huyu. Sheikh Rabi akabainisha jinsi alivyoelezewa zile sifa zake, anavyofanya na mambo yake ya uhizbia na bid'a. Asema utrukuhu hadha hizbi, utrukuhu, utrukuhu wa hizbiyatahu, mwacheni huyu, mtengeni na uhizbia wake. Watu wa Moshi wakarudi wakafuata usalafia ila al'an, walillahi alhamdu. Na hivyo hivyo mikoa yote ya Tanzania, hivyo hivyo mikoa yote ya Tanzania umeondoka uvundo wa uhizbia, sasa hivi kuna nuru ya salafia, walillahi alhamd. Baada ya Sheikh Rabi kubainisha kwamba huyu si mtu wa sunna, ni hizbi adhim, amebaki ni hizbia ila al'an, amebaki ni hizbi ila al'an, na anawatukana maulama sasa hivi, anawatukana na kuwakashifu maulama huyu kwa sababu amevumbuliwa uhizbia wake na bid'a zake. Wa hakadha duatu alhizbia, wote ni hivyo, wanawachukia maulama, hawana nukuu zozote kwa maulama. Amebaki sasa hivi salafia jadida, jadida Abu Hashim, jadida Abu al-Fadhl, jadida Abu al-Khattab. Jadida Abu Hashim ndo nini? Si Kiswahili wala si Kiarabu. Jadida Abu Hashim ni Kiarabu hicho au ni Kiswahili? Si Kiswahili wala si Kiarabu wala si Urdu, si kabila gani yule mtu? Jadida Abu Hashim ni Kiswahili hicho au ni Kiarabu? Hakuna Kiarabu hicho. Kuna Kiarabu cha Jadida Abu Hashim, Jadida Abu Nufaida, hakuna Kiarabu hicho. Hajui, ni jahil. Twamjua sisi. Sisi twamjua. Twamjua tangu anaposoma kule madarasa za Kiibadhi, twamjua tangu alipokwenda kule Riyadh kusoma mpaka amerudi, twajua elimu yake, kiwango chake twakijua. Kwa hiyo uvundo wa hizbia walillahi alhamdu umeondoka kule Tanzania, walillahi alhamdu. Nenda mkoa wote Tanzania uweke muhadhara, kama utakuta watu 100, hukuti watu 100, ni watu zaidi ya 1000 watakaohudhuria katika muhadhara. Yeye sasa hivi ni marufuku kwenda katika mikoa ya Tanzania, labda akenda ende sokoni tu akanunue viazi arudi kwao, hakuna atakayehudhuria katika mihadhara yake. Uvundo wa hizbia alionao, ndio maana hawana nukuu za maulama. Mwana wa chuoni gani wa kisunna ambaye ni shahir bisalafi anayewasapoti hawa mahizbi? Mwana wa chuoni gani? Mwana wa chuoni gani wa sunna ambaye ni hizbi anawasapoti hawa mahizbi? Nani? Hawana, hawana. Kwa hiyo nukuu zetu ni nukuu za Qur'ani na Sunna na masahaba na maulama wa sunna, ndio nukuu na ndio elimu hiyo. Ni lazima, ni katika alama za ahlu sunna kuwapenda maimamu wa sunna, kuwapenda maulama wa sunna na kuwapenda maduati wa sunna as-salafiyin popote walipo, bila kubagua baina yao. Yoyote tukimjua ni katika maulama wa sunna, wajibu wetu ni kumpenda, na pia wajibu wetu ni kuwachukia Viongozi na walinganizi wa bid'a. Wajibu wetu kuwachukia watu wa bid'a kama tunavyochukia ushirikina na bid'a, pia tunatakiwa tuwachukie hawa maduati wa bid'a.